Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa.
Mshambuliaji wa Simba Miraji Athuman amesema kuwa kocha mkuu wa Simba raia wa Ubelgiji Patrick Aussems alimpa maelekezo maalum wakati anaingia dakika ya 62 akichukua nafasi ya Hassan Dilunga kwenye mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar. Miraji alifunga bao la ushindi kunako dakika ya 68 akimalizia pasi ya Shiboub. Goli hilo alifunga kwa shuti kali kwa mguu wake wa kushoto lililomwacha golikipa Shabani Kado akiwa hana la kufanya katika uwanja wa Uhuru. Miraji amefichua kuwa alipokuwa nje alikuwa akiusoma mchezo na kujua wapi mabeki wa Mtibwa walikuwa wamewaweza washambuliaji wa Simba. "Nikiwa nje sikuwa na kazi ya kufanya zaidi ya kutazama mchezo namna Mtibwa alivyokuwa akisumbua timu yangu. Kocha mkuu alinipa maelekezo na kazi ya kufanya ndani ya uwanja. Niliambiwa ninapaswa niombe mpira kwa mbele na sio nyuma. Hicho ndicho ambacho nilikifanya. Mwisho wa siku tumepata ushindi. Ni jambo la furaha kwetu," alisema mshambuliaji huyo. Bao la kwanza la Simba lilifungwa na Meddie Kagere dakika ya 17, huku lile la kusawazisha la Mtibwa Sugar likifungwa na Rifati Hamis akimalizia pasi matata ya kona iliyopigwa na Ismaili Muhesa dakika ya 20. Hivyo Simba wamesalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa na jumla pointi 6 huku tayari wakiwa wamecheza michezo miwili.